Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimeambiwa kitakachobakia na mimi niendelee, lakini naona ndugu yangu Mwenyezi Mungu amjaze kheri hakunibakishia kitu. Kwa hiyo sijui niendelee wapi, ila hapa Ustadh Abubakar ametuambia tumeata kila kitu kwa ajili. Mimi ningependa hii ibara na mimi nielezee vingine. Anayefanya la mtume hajaacha kitu, kwa sababu hakuna kitu ila ni nani? Ni mtume. Na ikiwa wewe waona umeata kitu kwa ajili ya mtume, hujamuelewa mtume, bali yatakiwa ukenda kwa mtume uone ndio ilikuwa yatakiwalo, hakuna lingine lolote litakiwalo. Na haya ni maelezo aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alotuwekea ahadi kwamba sisi umma kama hunu hatuwezi kupata adhabu ikiwa itakuwa kila kitu chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika maajabu, umma uliotangulia walipokuwa wakibiriana na mtume wao, yani wakimpa challenge, wakimwambia in kana hadha huwa alhaqqu min indi rabbik faamtir alaina hijaratan au itina bi'adhabin. Lakini umma hunu ulipomwambia mtume, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina. Angalia wamwambia ya Rabbi, ikiwa haya ni ya kweli, haya ayazungumzao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ya kweli, basi faamtir alaina hijaratan min sama, tuteremshie mawe, tupige kwa mawe. Lakini angalia jawabu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, angalieni Mwenyezi Mungu atupendavyo kwa ajili ya mtume. Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihi. Ya salam. Hawa mwambia ya Rabbi, tuteremshie mawe, kama ni kweli huyu Muhammad anayoyasema, teremshie mawe tuangamizie mbali. Lakini Mwenyezi Mungu ajua kuna nani kwenu nyinyi, nani alioko katikati yenu nyinyi. Wama kana Allahu. Na katika lugha ya Kiarabu hakuna ibara ya kuelezea haiwezekani, haiwezekani, biri turu daima, kama ukisikia kilima wama kana. Wama kana Allahu liyu'adhibahum. Tena Mwenyezi Mungu alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum, lakini wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haina tashdidi katika istighfari kama tashdidi kwa kuwa ikiwa mtume mtakuwa naye nyinyi, mtume mtamtia kwenye nyoyo zenu, mtume mtamuingiza kwenye matendo yenu, basi hakuwezi kwa umma kama hunu kuangamizwa. Na leo tuangalie matatizo yaliyoko kwa jamii, sababu kubwa ni upungufu wa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yanayoendelea kama tulivyosikia hapa, hawa watu kuteta, hawezi kuteta ambaye kwamba ana mtume ndani ya moyo wake, hawezi kumtukia mwenzake ambaye ana mtume ndani ya moyo wake. Haya yanayoendelea, mabinti kujirikodi, fulani akajirikodi picha chafu chafu, matatizo ni kukosekana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kujirikodi matusi hata kufanya vitendo vya uchafu, mtu ambaye kwamba yeye ahisi kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wewe umo ndani yao, yani mtume aishi na wewe katika kila jambo lako. Vipi utaweza wewe ugombane na mwenzako? Vipi utaweza wewe umdharau mwenzako na wewe uko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini mambo kama haya haswa kwa viongozi. Angalia hapa kasida tumesoma. Hizi kasida jamanini tuzisome tu hivi hivi, tuangalie kasida hapa ya Imam Ali al-Habshi asemaje? Yanqati min majami'ina wa yakhudhuhu hasra wasafa tarji' ayamuhu alaina. Habib Ali al-Habshi zamani alisema, alikuwa akiomba yarji'u al-unsu kullu, atamani urudi yale mapenzi yaliyokuweko, kila mmoja akimwona mwenzake afurahia. Wallah, leo kuna viongozi wa kidini wakionana husikia dhiki. Marhum aliondoka juzi Abu Alama, ilikuwa ukimwona kwenye jalsa yoyote waona raha, ukimwona yeye waona raha. Lakini kuna watu ukienda kwenye jalsa ukimwona yeye basi waingia tu, basi nkukosea budi. Kwa nini tufikie hali namna hii?
Kwa nini iwe hadi mpaka ifike namna hii? Mtu akuogopa, mtu akusalimia hajui baada ya salamu utaambiwa kitu gani, na wewe ni kiongozi wa dini. Angalia, kuna ubeiti ulikuwa wa kitambo ukizungumzwa, ya rijal alilm ya milha albalad man yuslihu almilhu idha almilh, man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Hunu ni ubeiti una kisa. Kuna vita vilitokea, kulitokea vita baina makabila. Mimi namalizia na hichi kiswa, na inshallah kitakuwa kina natija, na kiwa hakina natija, mwenye natija zote huko baada yetu. Uzuri namna hiyo, zile gari kwenye matope usitangulizwa zile gari ndogo ndogo ya four wheel ikatwa nyuma. Kupotoka kwenye hizi zita, kuna bwana mmoja akaua, akakimbia na mkewe. Kutokea ugomvi wa kifamilia, akakimbia na mkewe, wakaenda kwenye mji mwingine. Na huyu bwana Mwenyezi Mungu alimruzuku akawa na mke bari'atun fil jamal, yani mboko ya kisawasawa. Kwenda kwenye ule mji, shekhe akimwona ule bwana amekuja ni mgeni na mkewe namna, kwa bahati mbaya akamuona shekhe akadokwa, haoni hasikii. Huyo shekhe huyo. Shekhe akapanga njama, watu watoke tablighi, bwana mtatoka tablighi na ule mwanamume atoke, ili apate nafasi kupambana na ule mwanamke. Lakini yule mwanamke ni mcha Mungu. Shekhe usiku usiku akatambaa akaenda mpaka kwa ule mwanamke, akaingia nyumba zamani za makandili, baba amegonga mahala akaanguka. Mwanamke, nani? Ah, mimi shekhe. Unani shekhe? Ah, nimekuja kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Shekhe akabidi ajielezee, mimi maana kumwambia mume wako atoke tablighi, nilipokuona wewe nilidokwa, yani nilipagawa, sijui nkihindi pia hicho, yani nilikuwa na wazimu. Sasa mimi naomba unipe na mimi chance. Ule mwanamke akamwambia, mimi niko tayari, lakini kwa sharti. Sharti gani? Akamwambia, nina ubeiti nitaka nikupe, ukiweza kunifasiria kukubalia utakalo, na nimekupa ruhusa, nenda kamuulize mwanachuoni yoyote akufasirie, kisha wewe ndo nieleze maana yake. Akamtaia hunu ubeiti, ya rijal alilm ya milh albalad man yuslihu almilh idha almilhu fasad. Akamwambia nenda kamuulize yoyote. Ule shekhe akaona ha, kazi fupi hiyo, kwenda kufasiri tu huno. We kesho ukija ukipata maana yake kesho ndo. Shekhe ukatizia kwenye darasa, akatoa darasa lake. Baada ya darasa akawaambia wanafunzi, kwana kuna ubeti huu nitaka munifasirie. Kila mwanafunzi, kila mmoja akawaelezea kwa akili zake. Kuna mmoja ametulia kimya. Baada ya watu kuondoka wameshindwa kueleza, ule mmoja amebakia. Shekhe akamwambia, faida gani wewe kubakia? Mimi nimewauliza swala hakuna alonijibu, hata wewe basi usinijibu. Akamwambia, Shekhe, nimeona aibu kuzungumza huu beiti mbele ya watu, nataka kukwambia baina mimi na wewe. Asema ubeiti huu hakuna shaka wewe kuna mwanamke ulikuwa wamtaka, kwa sababu huu beiti maana yake ni ubeiti ulitangulia kitambo kuanzia enzi za nyuma, na maana yake ni kwamba huyu mwanamke amekutakia mazuri wewe, akwambia kitu kikitaka kuoza, nyama ikitaka kuoza, samaki akitaka kuoza hutiwa chumvi ili asiharibike yule samaki. Sasa chumvi yataka kuoza itatiwa nini? Maana yake akwambia huyu mwanamke, sisi si mashehe, tukiharibika hutengezwa na mashehe. Yeo nyinyi mashehe mmeharibika, nani atawatengeza? Sikia hali ilivyokuwa. Wanafunzi wakiharibika wataegezwa na walimu. Leo walioharibika walimu, wataegezwa na nani? Watatengezwa na nani? Watarudia watu marejewa yao kwa nani? Ilikuwa watu wakiona marejewa. Mimi nakumbuka wakati alipokufa Al-Habib Said Ali Badawi Allah yarhamu, alisimama wakati Said Ahmad Badawi alipozungumza kwamba kama kuna dhima yoyote, alisimama mtu akanena, naam, sisi watu wa Tanga tuna dhima. Dhima gani? Tulikuwa watu wakiteta huambiwa kuna Said Ali Badawi atakuwa kuwapatanisha. Yeo Watetao ni hao watakiwa waje kupatanisha, watapatanishwa na nani? Na hataki kuambiwa na hataki kuelezewa. Lakini mimi narudia tena, ya rijal alilm, ya milha albalad, man yuslihu almilhu, man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Chumvi ikiharibika itatengezwa na nini? Samaki hutengezwa, akiharibika hutiwa chumvi akawa ng'onda. Moyo ng'onda. Samaki akiharibika hutiwa chumvi akawa ng'onda. Chumvi nayo imeharibika itatengezwa na nini? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفع.